Karibu katika mwendelezo wa mafunzo yetu ambao tunaenda video namba 9 kwa ajili ya kujifunza inserting au kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kuingiza vitu katika Microsoft Word. Katika video tutaweza kuangalia utangulizi, ku insert page na ku insert table. Ukifungua Microsoft Word itafunguka kama tunavyoona, lakini mara ya kwanza tulikuwa tunazungumzia kwenye home zile topic zilizopita, lakini leo tunaenda kwenye insert, ambapo kwenye insert tunakuja kuona kuna insert pages ambapo kuna cover page, blank page na page break, lakini kuna kuinsert majedwali au kuweka majedwali tables, kuna kuweka picha, kuna kuinsert maumbo, kuna kuinsert alama, kuna 3 dimensional models, kuna smart art, kuna chart, kuna unaweza kuweka screenshot, unaweza ukaweka video, unaweza ukaweka link, unaweza ukaweka bookmarking, unaweza ukaweka close reference, unaweza uka insert comment kwenye Word document, lakini pia unaweza ukaweka header zile sehemu za juu, sehemu ambazo zinakuwa na margin, lakini kuna footer, unaweza ukaweka page number, unaweza ukaweka text box, unaweza ukaongeza kwa part, unaweza ukaongeza word art, lakini pia unaweza ukaongeza drop cap, lakini pia unaweza ukaongeza signature line, date au time, unaweza ukaongeza object, lakini pia kwenye insert unaweza ukaweka equation au ukaweka alama yoyote, lakini pia unaweza ukaweka emoji kupitia sehemu ya inserting. Kwa kuna baadhi ya emoji inaweza isiwepo. Sasa tunaenda kuangalia moja kwa moja kwenye insert. Kitu cha kwanza ambacho ni cover page. Mara nyingi sana tumeshazoea watu page ya kawaida huwa tunaandika cover page, huwa tunaandika au ile top cover, top page huwa mara nyingi tukiandika watu tunaandika na kuweka karatasi ya kawaida, lakini kwenye Microsoft Word kuna sehemu ambayo inahusika na kuinsert page. Ndio maana mtu anakuta tunahangaika na kuanza kutoa mara cover page na page number au na nini, lakini kikubwa huwa ni kwamba kuna sehemu za cover page. Sasa utaandika vitu vyako ambavyo unataka kuandika. Utaandika vitu vyako, unahitaji labda paragraph 30, bonyeza enter. Kwa kutakuwa na paragraph 30. Sasa hapa ni nipo kwenye kawaida. Sasa nahitaji kuweka cover page. Nitakuja insert. Utarudisha mshale kabisa kwenye sehemu ya mwanzo. Utarudisha mshale kwenye sehemu ya mwanzo. Halafu nitaenda kwenye cover page ambapo nikiklik cover page zitakuja cover page nyingi. Nitachagua ile ambayo mimi nahitaji. Mfano nahitaji labda kama hii hapa. Mfano nahitaji kama hii hapa. Hii kama unaandika kitabu basi itafunguka hivi, alafu itaanza kuonyesha document title, utaandika ambayo unahitaji, lakini pia subtitle utaandika, lakini pia hapa chini watakuandikia tarehe, company name au na address. Kwa hata kama nikitengenezaje hizi page, basi hii page haitahusika kwa chochote, kwa sababu hii inajulikana kama nini, cover page. Kwa hata na maneno, haitakuwa na page number wala nini. Otherwise sijui mpaka kuzetije, lakini huwa haileti. Baada ya hapo naweza nikaacha hivyo, lakini kuna sehemu ya kuinsert blank page. Hii sehemu ya kuinsert blank page maana yake ni kwamba na insert page ambayo iko wazi, na mara nyingi sana hizi zinaonekana ni kwenye vitabu. Nikiklik insert blank page itaonekana page hii hapa ambayo iko wazi. Hizi sana wanaziweka kwenye vitabu kwa ajili ya kumwachia mtu sehemu labda ya kuweka notebook yake au kwa ajili ya kuweka noti zake ya vitu ambavyo hatavizingatia labda kwenye kitabu. Hizi mara nyingi zinakaga mwanzoni au mwishoni. Kuna page utakuta iko wazi kabisa kwenye kitabu mara nyingi, sasa hizi hard copy. Lakini pia kuna insert nyingine ambayo inaitwa ni insert page break. Page break ni tofauti na blank page. Blank page inaongezwa karatasi nzima ambayo iko wazi. Lakini tofauti kwenye page break ni kwamba labda nimeandika maneno yangu haya hapa. Nikija mshale hapa afu nika insert page break. It means ita break maneno hii, maneno yote yatakayofuata chini yataanza kwenye fresh page. Mfano random paragraph hata nne tu zinanitosha. Paragraph zilizokuja zimeenda kwenye page nyingine, japo hapa kuna sehemu ambayo iko wazi, na hapa kinachokuonyesha sasa ndio ile ambayo tulichagua paragraph marking. Ndio kile ambacho tulisema paragraph marking ndio. Nikitoa hii basi hautaona kwamba kilichofanyika hapa ni kipi. Ndio maana nashangaa mbona hapa kuna sehemu iko wazi, lakini document yangu huku imeenda kuanzia nani page nyingine na wakati bado kuna nafasi kule juu. Lakini ukiwa umeclick kwenye paragraph mark utaona kwamba kumbe hapa kuna page break. Na kuzitoa hizi page break unapeleka mshale nyuma, halafu unabonyeza button ya delete na sio backspace. Halafu utaona haya maneno yamerudi, lakini naita control Z ili uweze kupata maana yangu niliyokuwa natarajia ya kuinsert nini break page. Basi kingine kinachofuata sasa ni kuinsert tables au jedwali kwa lugha rahisi. Kuna njia nyingi za kuinsert table. Table ni zile ambazo zinakuwa ni majedwali ambayo inakuwa na sehemu ambazo labda unahitaji kuweka au kujaza data fulani. Nikija kwenye tables utaona kuna option, kuna insert table, draw table, Excel spreadsheet, kuna query tables. Sasa mara nyingi hizi nikiwa na draw hivi ndio utaona table yangu itakavyokuwa inachoreka. Hizi nikienda huku, hizi ni column, ila nikiwa nashuka hivi basi ni row. Sometimes ninahitaji row ambao na row, nahitaji row nyingi na column nyingi. Kwa hiyo kupitia hapa ku drag, hii drag and drop itanishinda. Nikiinsert hapa basi table yangu itakuwa imeshaingia hii hapo. Ambapo kufuta table, uta highlight table au utabonyeza ndani yote ya kiboma, halafu utabonyeza delete. Utachagua kama una delete cell au kama una delete column au kama una delete row au una delete table. Mimi na delete table ili turudie, kuna kitu kingine tujifunze. Jinsi nyingine ya kuinsert table ni kuinsert table ambayo ukiklik kuinsert kupitia hapo, basi inamaanisha kwamba itakupa option ya kuandika ambayo utaandika column, labda nahitaji kuandika column 12, lakini nahitaji kuandika row 20. Kwa hiyo column widths zitakuwa zimenafixiwa automatic, alafu nitabonyeza okay. Table yangu utaona kama ilivyotengenezwa hii hapa, na column ni 12 nilivyoandika, lakini pia ina row 20. Sasa ukisha click kwenye insert table, ukisha click kwenye insert table kuna menu nyingine ambazo zinaongezeka huko ambazo tunaenda kuziona baadaye. Lakini kitu ambacho hapa tunazingatia ni kwamba nataka nikuelekeze njia nyingine ya kuinsert table. Lakini hizo formatting ya table tunazungumzia mwisho kwenye video hii. Nitakuja nita highlight table yangu, lakini kisha nita delete table, nita delete table. Nitarudi pia kuangalia njia nyingine ya kuinsert table. Kuna njia nyingine ya kudraw table. Hii kudraw table nita draw hivi, lakini pia naweza nikaja hapa nikachora mstari mwingine. Naweza nikaja pia hapa nikachora mstari mwingine. Kwa hiyo nayo ni njia rahisi. Naweza nikachora table yoyote ninavyotaka tofauti na zile ambazo zinakuwepo huko. Nahisi kama unavyoweza kuona ninavyo draw table yangu. Hii ni ile ambayo ni ya kuchora manually. Kwa hiyo nayo nikitaka kuitoa nita right click au nitatoa kile sehemu ya draw, nita right click kwenye box lolote mle na nitakuja delete table, table yangu itakuwa imefutwa. Njia nyingine ya kuinsert table kwa ni njia ya kuconvert maneno kwenda kwenye table. Hii ni kitu ambacho mara nyingi sana wengi wao hawakifahamu, lakini kitu ambacho ni cha msingi ili uweze kubadilisha maneno kuwa table. Cha kukliki utaandika maneno halafu utakuwa unaacha nafasi, badala ya kubonyeza space bar unabonyeza tab. Mfano S serial number, halafu unabonyeza tab, halafu unakuja nchi, halafu unabonyeza tab, halafu unakuja uraia, halafu unabonyeza enter. Serial number labda itakuwa ni 1, nitabonyeza tab. Nchi labda nitakuja Tanzania, nitakuja tab, uraia wa Tanzania, nitakuja enter. Nitakuja serial number labda ya pili, nitabonyeza tab, nitakuja labda Kenya, nitakuja tab, nitakuja tab, kisha nitaandika Mkenya, nitabonyeza enter, nitabonyeza tatu, kisha nitabonyeza tab, nitabonyeza Rwanda, nitabonyeza Rwanda, nitabonyeza tab, kisha nitabonyeza Nyarwanda. Baada ya kuwa umesha highlight sasa, umeshaandika haya maneno kwa kuacha nafasi kwa kutumia tab, basi unaweza uka highlight maneno yako kisha ukaja kwenye table, kisha ukaja convert text to table, ambapo utaona number of columns zitakuwa ni ngapi? Ni 4, ni 3, lakini number of rows zitakuwa ni 4, na hii ni kitu ambayo huwezi kuedit. Basi nikija kuklik tu okay, nitakuwa nimetengeneza table kutoka kwenye maneno yangu. Ndio maneno ambayo nilikuwa nimeandika, basi ndio yatanisaidia kutengeneza table. Lakini pia njia nyingine ya kutengeneza table, kuna query table. Nitakuja insert, tenda kwenye insert, nitakuja kwenye query table, Ambapo sasa zitakuja table ambazo tayari ni kama zimeandaliwa, hizi za kalenda, sijui na nyingine mfano kama hii hapa zenye subheading. Kwa hiyo table yangu itakuwa imeonekana kama hivyo ambavyo na insert kutoka kwenye nini, insert kutoka kwenye nini, ni zile ambazo zinakuwa zile za haraka ambazo tayari imeshadesigniwa. Kwa hiyo naweza nikaja tu huku nikaandika au nikaanza kucustomize table yangu. Kwa ni kwamba tutakuja tuzungumzie zaidi, kuna video ambazo tutatengeneza kwa ajili ya kuangalia ya kudili zaidi na table au kwa ajili ya kujifunza vingi au vitu vingi zaidi kuhusu table au kuhusu kudili na majedwali, kwa sababu kuna vitu vingi sana, ni kitu ambacho kinahitaji ni topic ya kujitegemea.